Mtazamaji, mjini kuna mambo na vijimambo. Kwenye baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam na hata maeneo mengine ya mijini kumekuwa na tabia mifugo kuzurura hovyo barabarani. Hapa Dar es Salaam wapo mbuzi ambao wamekuwa wakirandaranda barabarani bila mchungaji na wakati mwingine kupishana na magari bila wasiwasi wowote. Mwanaardhi wetu Ngarayai Ole Kimosa anatupitisha kwenye simulizi ya mbuzi wa mjini.
Mbuzi ni miongoni mwa mifugo ambayo imezoeleka kuonekana katika maeneo rasmi yaliyotengwa ama maeneo ya vijijini, lakini katika jiji la Dar es Salaam hali ni tofauti katika baadhi ya maeneo. Nipo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam ambapo nimeshuhudia baadhi ya maeneo mbuzi wakijivinjari kuvuka barabara huku na kule, lakini wengine wakidaiwa kula vyakula vya wanadamu.
Kuna mbuzi hapa mpaka wana majina yetu shule, wengine wanakula mpaka chips, ubwabwa. Sasa tunaona kama hivi majani hamna, lakini wananenepa, wanatembea.
Huyo mbuzi aligongwa na alikuwa avuki sehemu ovyo ovyo, alikuwa anavuka kwenye zebra kama binadamu.
Mbuzi hawa wana visa gani wanapokuwa mtaani?
Kuna mbuzi mmoja alikuwa chini wa mfugaji mmoja, siwezi kumtaja jina. Yule mbuzi alikuwa akitoka asubuhi anasumbua wanafunzi wanaoenda shule. Lakini kama ni Mungu tu kajalia, bahati mbaya sio bahati nzuri, akaja akagongwa na gari. Mbuzi ukimpa bia na kunywa. Sasa mbuzi design hiyo ni mbuzi ambao wa watu wenyewe ambao wenye mji wao.
Tukaambiwa kwamba mbuzi wamefungiwa pale, wamemwaga miogo. Na walikuwa watatu tu kipindi hicho. Sio muda mrefu sana. Walikuwa watatu na walikuwa wanatembea pamoja, hawaachani.
Swali la imani likatajwa kuhusika katika ufugaji huku.
Hata mimi nayasikia sikia kwamba wapo wamesomewa nini, kwa hawawezi kuibiwa.
Kuna baadhi ya mbuzi wa watu ambao wafugaji, mbuzi wanaheshimiwa. Na mbuzi agongwi, na mbuzi hata kila kitu cha mtu anaogopa.
Yona Daudi yeye ni mfugaji ambaye ameamua kudhibiti mbuzi wake kudhurura mtaani.
Ndio maana hapa nakuta hapa nakula pumba hapa, baadaye kidogo nakula kula maji mandoo hapa najasia maji. Ukichoka yenyewe nakula kula, nafungua watoto hao nanyonyesha na garagara hapa. Hapo ni sehemu kubwa.
Hapa wafugaji hawa wanatoa neno kwa wafugaji wengine wanaofuga kiholela.
Kwa utaratibu na sheria za manispaa hairuhusu kufuga mifugo ndani ya mji. Lakini labda tumekuwa wakaidi au kutokana na vitu tumejenga mazoea.
Huo mfano ya kufunga mbuzi si ya kwenda kusurura. Kwanza letee chakula wakati ya kiangazi kama hii, ndio mbuzi haendi.
TBC haikuishia hapo, kiguna njia hadi ofisi ya serikali ya mtaa Mtongani Kunduchi na kuzungumza na mwenyekiti wake Tabu Tabu pamoja na afisa mifugo kata ya Kunduchi Esther Chelangwa.
Kwanza na akili kuwepo kwa mifugo wanatembea ovyo, lakini hata hivyo tushakaa na wenye mifugo zaidi ya mara mbili kuwaeleza tatizo hili. Tushakaa na uongozi wa kambi hapo ya jeshi ili tukakubaliana ikifika mahali fulani sasa ng'ombe wakikamatwa wakiingia kule jeshini wanakamatwa.
Kwa sheria za ufugaji mjini, wafugaji wanapaswa kufuga mifugo yao katika mabanda ambayo tunawaelekeza kiutaalamu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC Ardhio.